Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2024 Godfrey Mzava amezindua ujenzi wa daraja la Kawalioa aina ya box kalavati uliojengwa na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kwa mwaka wa fedha 2023/24. Ujenzi wa daraja hilo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 475 ikiwa ni fedha za mfuko wa jimbo, ambapo kwa sasa ujenzi wake umefikia 100%. Hivyo hii leo limezinduliwa rasmi kuendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepokea taarifa, tumekagua daraja lenyewe, tumeona Mwenge wa Uhuru utazindua daraja hili.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa mradi huo, kaimu meneja wa TARURA manispaa ya Mpanda, Mhandisi Pasco Sindano, amesema watumiaji wa barabara hiyo hasa wanafunzi kipindi cha mvua walikuwa wakipata changamoto ya kupita njia hiyo kutokana na kufurika kwa maji katika mto huo, huku mbunge wa jimbo la Mpanda mjini Sebastian Kapufi akisema daraja hilo ni mkombozi kwa wananchi wa Ilembo na Kawalioa kwa kuwa linakwenda kufungua fursa za kiuchumi.
Katika eneo linapojengwa daraja hili hakukuwa na kivuko cha aina yoyote, ambapo watumiaji wa barabara hii hasa wanafunzi kipindi cha mvua walikuwa wakipata adha ya kupita njia hii kutokana na kufurika kwa maji katika mto huo. Hivyo walikuwa wakilazimika kusubiri mpaka maji yapungue ndipo wavuke au kutokwenda kabisa shuleni.
Naomba nitoe shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Fedha hizi alizotuletea za ujenzi wa daraja hili kimsingi zimesaidia kuwaokoa wananchi ambao walikuwa wanapata adha kubwa kipindi cha masika katika eneo hili. Kwa hiyo uwepo wa daraja hili maana yake tumewaunganisha wananchi, lakini kwa wale vijana wetu ambao walikuwa wanatakiwa kwenda shuleni, kama ilikuwa wanaweza wakakwama kutokana na kutokuwepo kivuko, kivuko hiki kimefanya kuwaunganisha. Kwa tafsiri ya elimu, maana yake kivuko hiki kinaenda kuwa ni miundombinu wezeshi ya kufanya waweze kushiriki vizuri swala zima la elimu. Lakini mji wetu wa Mpanda unakuwa kama mlivyoona na mtakavyoendelea kuona, eneo hili ni eneo ambalo linakuwa kwa kasi kubwa. Kwa hiyo uwepo wa barabara hii muhimu, maana yake tunaendelea kufanya maeneo ya wananchi fursa kwa wananchi, na wao waendelee kujua kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iko pamoja na wao.
Kwa upande wao wananchi wa Kawalioa ambao ni watumiaji wa daraja hilo wamemshukuru Rais Samia kwa ujenzi wa daraja hilo ambalo litatatua changamoto zilizokuwa zikiwakabili.
Kwanza nashukuru kwa hili daraja kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana, maana hii kazi nina miaka kama mitatu nilikuwa nahangaika sana, nilikuwa napita barabara ya kule Kilimahewa Center, ila sasa katika hiyo barabara ilikuwa ina mzunguko, inatumia mafuta mengi, ila kwa sasa hivi hii ni ya mkato na tena barabara nzuri iliyowekewa na moramu, na maana hakuna usumbufu wowote.
Tulikuwa na miundombinu hafifu. Tunamshukuru Mama Samia kutujengea daraja. Sasa hivi naona usafiri utakuwa ni mzuri. Zamani kupanda bajaji tulikuwa mpaka twende Ilembo. Naona sasa hivi usafiri utakuwa tunaupata hapa jirani.
Kutoka manispaa ya Mpanda, mimi ni Swau Mkatambo.